Kwa jina Filipino Muifi amefanikiwa ama alifumaniwa na umma akijaribu kutafuta kazi katika nyumba ya mwajiriwa mwingine kabla ya kutiwa nguvuni na polisi. Jasmine Maina na ukitoa taarifa hii.
Katika tukio la kusisimua huko Karia Kirinyaga, Jefitha Ndwiga alionyesha ushujaa baada ya kutoa ushahidi uliochangia kukamatwa kwa mshukiwa aliyetoroka gerezani. Ndigwa ambaye alimsaidia mwathiriwa huyo kutafuta kazi alishangazwa baadaye kugundua kuwa alikuwa mhalifu aliyetoroka gerezani.
Ni mimi tulikutana na huyu jamaa kwa ile shule ya Mianya, akaniambia anatafuta kazi. Sasa tukaingia kwa kijiji ya Marura, tukaenda tukatafuta watu angempatia kazi, tukakosa. Sasa nikaambiwa na mtu mmoja, mtu wangu anataka mtu wa kazi. Nikampeleka, tukaongea na akaachwa huko. Sasa jana mimi nilikutwa na watu kwangu, nikasikia wanataka yule Muganda tulikuwa naye. Sasa mimi nikangonja ninja nishikwa usiku, hata nimelala kazi, nikaona hakuna mtu anakunja, nikaamuka nikaenda pahali nilimpeleka, nikakutana na yeye. Mimi sikuongea na yeye, nikamuacha. Mimi nikaenda tukaongea na mama mwenye boma, kisha nikatoka hapo nikateremka Marura, nilikuta hawa watu wanasema ni mama yao aliuawa. Nikaona picha nikaona ni yeye. Sasa nikawaambia juu polisi hawakuwa karibu, nipatiwe kamjes tuende niwapeleke tumshike.
Jason Moria, afisa wa idara ya uchunguzi wa jinai Kirinyaga, anasema kuwa ameongoza juhudi za kukamata upya washukiwa wa uhalifu na kuwaonya wakazi dhidi ya kutoajiri wakazi bila ya udadisi kuwahusu.
Kuambia watu ule mtu unaajiri kama ni wa kutoka Burundi, kama ni wa kutoka Uganda, uchukue majina yake kamili, kitambulisho yake, ama kama ako na passport uwe uko naye, na ujaribu kujua kama unaweza kujua background yake.
Kukamatwa kwa mshukiwa kukimwokoa dhidi ya wananchi wenye ghadhabu waliotaka kumwangamiza kabla ya kuokolewa na maafisa wa polisi. Mshukiwa alipelekwa kituo cha polisi cha Kerugoya.
Na furaha siku ya leo juu iko mtu ule aliua mama Komboine, huyo mtu tukapeleka Kiamaciri, askari wa Kiamaciri wakamwachilia. Sasa hii mtu tumekuwa tukimtafuta usiku na mchana mpaka siku ya leo tumeambiwa mahali yako na tumeenda tumemtoa huko. Wakati tumemtoa hawa bwana Muriithi wameshikwa na hawa vijana wote. Na hata tulikuwa tunataka kumuua askari wakakataa wa Kiamaciri.
Jasmine Maina, Look Up TV.